Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina, assalatu wassalamu ala nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Alhamdulillahi rabbil alamina, nimerudi salama insha Allahu. Na leo ndugu zangu, nimeona nileteni somo hili. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote. Hatutoi tiba kwa kukisia, ima kwa mgonjwa anapojisikia, ima kwa ndoto, ima kwa ishara yoyote, isipokuwa tunapima vipimo sahihi, tunatoa tiba sahihi, tunasoma visomo, tunafungua njia za kwenda kuzimu, tunatoa majini wa pesa, pete za mvuto kadha wa kadha, tunatoa kinga za manyumba, magari, mashamba, hali kadhalika kila aina ya tiba sahihi. Insha Allahu, ndugu zangu, ikiwa una shida nitafute kwa namba hizo, WhatsApp pia nipo. Leo nimekuletea somo la dawa moja inaitwa nyange. Ndugu zangu, hii ndo nyange. Ukisikia nyange, hii ndo nyange, hii nyange original. Kama umefanya vipimo vya kitabibu umejikuta una mikosi, ndugu zangu, hii nyange inaingia kwenye njia nyingi sana, lakini mimi nakupa njia ya kutoa mikosi. Kama umepima umekuta una mikosi, vipimo sahihi, fanya yafuatayo. Chukua nyange original. Sasa maneno zangu inang'ang'aa hii inang'ang'aa kabisa, hii ndivyo ilivyo. Ukishachukua nyange, chukua asali, chukua maziwa ya ng'ombe wa kienyeji, chukua mafuta ya siti msharifu, chukua perfume
الكرم والجود. سبحان
ya Alhudi. Sema na ndugu zangu, hii hapa perfume hii ifungulie yote.
اللهم اهدنا
Asali weka vijiko vifuniko viwili kwenye sufuria la maji. Nyange weka vijiko viwili kwenye sufuria la maji ya bahari, ima maji ya mto au maji ya kisima cha wazi.
وقنا
Kisha weka pesa 7 za shilingi shilingi za silva nyeupe.
تقضي ولا يقضى
Dawa hiyo ishindishe juani kutwa nzima. Ikifika usiku, andaa mfagio wa kufagilia nje, mfagio wa kawaida. Kisha chimba shimo sehemu ambayo utakwenda kumwogeshea mgonjwa wako. Bimana shimo liwe dogo, juu pale ya shimo weka miti, mgonjwa asimame, maji yawe yanadumbukia kwenye shimo wakati unamwogeshea. Ndugu zangu, chukueni faida hizi, hamwezi kuipata popote pale, ni sahihi. Isipokuwa tu upime vipimo sahihi, ujigundue hivyo ndio utumie hivyo. Na dawa ziwe original, so fake ndugu zangu. Dawa hii itumie hivyo kwa siku 7 kila siku kutwa mara moja. Ndugu zangu, kama una mikosi sugu, walillahi thumma wallahi, mikosi kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Na huku ukinuia Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa, dawa hii iwe ni tiba ya kuondoa mikosi yako. Mwenyezi Mungu akuondolee mikosi yako kwa uwezo wake ya Allah, idumbukie kwenye shimo hilo. Na siku ile ya 7 sasa, shimo hilo unalifukia kwa manuizi, sasa unafukia matatizo yote yabaki humo. Ndugu zangu, hii ni njia ya kutoa mikosi. Nitakuja kuwapeni faida nyingine ya nyange sehemu ya pili, jinsi gani ya kunyoosha mguu uliojikunja, uliopinda, ulioteuka kupitia nyange hii. Nyange hii ina maajabu mengi sana ndugu zangu. Nitawaleteni somo la pili insha Allahu. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina, assalatu wassalamu ala nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Alhamdulillahi rabbil alamina, nimerudi salama insha Allahu. Na leo ndugu zangu, nimeona nileteni somo hili. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote. Hatutoi tiba kwa kukisia, ima kwa mgonjwa anapojisikia, ima kwa ndoto, ima kwa ishara yoyote, Isipokuwa tunapima vipimo sahihi, tunatoa tiba sahihi, tunasoma visomo, tunafungua njia za kwenda kuzimu, tunatoa majini wa pesa, pete za mvuto kadha wa kadha, tunatoa kinga za manyumba, magari, mashamba, hali kadhalika kila aina ya tiba sahihi. Insha Allahu, ndugu zangu, ikiwa una shida nitafute kwa namba hizo, WhatsApp pia nipo. Leo nimekuletea somo la dawa moja inaitwa nyange. Ndugu zangu, hii ndo nyange. Ukisikia nyange, hii ndo nyange, hii nyange original. Kama umefanya vipimo vya kitabibu umejikuta una mikosi, ndugu zangu, hii nyange inaingia kwenye njia nyingi sana, lakini mimi nakupa njia ya kutoa mikosi. Kama umepima umekuta una mikosi, vipimo sahihi, fanya yafuatayo. Chukua nyange original. Sasa maneno zangu inang'ang'aa hii inang'ang'aa kabisa, hii ndivyo ilivyo. Ukishachukua nyange, chukua asali, chukua maziwa ya ng'ombe wa kienyeji,
التسبيح إلا له.
chukua mafuta ya siti msharifu,
الفضل والجود،
chukua pafyumu
الكرم والجود. سبحان
ya Alhudi. Sema ndugu zangu, hii hapa pafyumu hii ifungulie yote.
كل شيء. اللهم اهدنا
Asali weka vijiko vifuniko viwili kwenye sufuria la maji. Nyange weka vijiko viwili kwenye sufuria la maji ya bahari, ima maji ya mto au maji ya kisima cha wazi.
أعطيت، وقنا واصرف
Kisha weka pesa 7 za shilingi shilingi za silva nyeupe.
تقضي ولا يقضى
Dawa hiyo ishindishe juani kutwa nzima.
يذل من واليت
Ikifika usiku, andaa mfagio wa kufagilia nje, mfagio wa kawaida.
تباركت ربنا.
Kisha chimba shimo sehemu ambayo utakwenda kumwogeshea mgonjwa wako. Bimaana shimo liwe dogo, juu pale ya shimo weka miti, mgonjwa asimame, maji yawe yanadumbukia kwenye shimo wakati unamwogeshea. Ndugu zangu, chukueni faida hizi, hamwezi kutipata popote pale, ni sahihi. Isipokuwa tu upime vipimo sahihi, ujigundue hivyo ndio utumie hivyo. Na dawa ziwe original, sio fake ndugu zangu. Dawa hii itumie hivyo kwa siku 7 kila siku kutwa mara moja. Ndugu zangu, kama una mikosi sugu, walillahi thumma wallahi, mikosi kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Na huku ukinuia Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa, dawa hii iwe ni tiba ya kuondoa mikosi yako. Mwenyezi Mungu akuondolee mikosi yako kwa uwezo wake ya Allah, idumbukie kwenye shimo hilo. Na siku ile ya 7 sasa shimo hilo unalifukia kwa manuizi, sasa unafukia matatizo yote yabaki humo. Ndugu zangu, hii ni njia ya kutoa mikosi. Nitakuja kuwapeni faida nyingine ya nyange sehemu ya pili, jinsi gani ya kunyoosha mguu uliojikunja, uliopinda, ulioteuka kupitia nyange hii. Nyange hii ina maajabu mengi sana ndugu zangu. Nitawaleteni somo la pili inshallah. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
برحمتك يا.